Ya kwanza. Ilikuwa ngumu.
Na ilikuwa mwaka gani?
2015.
2015. Hapo wewe ndo zamani.
Sio zamani, lakini
Si ndio ulivyoanza 2015. Kila mtu ana zamani yake. Kwa hiyo zamani yako 2015. So huyu hapa producer Mike hapa. Moment zilikuwaje kwamba unamwona producer kakaa pale alafu unaimba? Ilikuwaje yani?
Kwa sababu alikuwa ni kakangu. Kwa ilikuwa ni rahisi.
Oh yes. Ah, kaka yako nani?
Yeah. Anaitwa Peter.
Peter.
Yes.
Bado anafanya production?
Ndio.
Oh yes. Safi sana. Ulianza kurekodi studio na hii live recording ilikuja baadaye ama ulianza kuimba live ndio ikaja studio?
Studio niliimba kwanza ndo nikaja live recording, lakini za studio zishapoteaga ni muda.
Okay. Zishapotea. Ukufanikiwa kuzitoa? Okay.
Hapana.
Kuimba live ni nini?
Kuimba live ni nini?
Ile mtu anasikia tu live recording, live recording pengine haelewi. Ni nini?
Kuimba live ni kwamba ni kama tu ibada.
Ibada, sawa.
Yes, ni ibada.
Kama uimbi live sio ibada.
Niko na watu, ni ibada pia, lakini sasa ile inakuwa niko na watu.
Ah. Ah.
Yeah, kila kitu kinakuwa live. Tofauti na ambapo nikienda studio, naweza tu nikaenda mwenyewe na nikajiback up mwenyewe.
Ukawa na producer tu. Aha.
Yeah.
Ndio tofauti wake sasa huo.
Tofauti.
Aliyeimba studio aliimba live au aliimbaje?
Aliimba studio? Anaimba live lakini
Okay. Maana nataka nijue, maana nasema Christopher Mwahangila haimbi live.
ile
Sasa alirekodije?
ile ni live. Ile anaimba live lakini kwa kutumia tu studio ni yeah, sio wote.
Ah. Okay. Kwa hiyo waimbaji wote mnaimba live. Okay.
Ndio.
Mbona sasa kama kwenye event kuna kama matabaka au mimi naona vibaya?
Matabaka yapi?
Yaani kama nyinyi mnaimba hizo live recording zenu na ulimwengu wenu, wakina Mwahangila na kina Butati wana ulimwengu wao.
Wana ulimwengu wao.
Hata kualika tu hata wakae mbele ya mwaliko. Hivi inakuwaje hapa?
Nadhani tu ni kutokuelewa kwamba tunamtumikia Mungu mmoja, yule anayefanya studio na wewe unayefanya live ni kitu kimoja.
Kutokuelewa nini labda Suzela? Oh yes. Kitu kimoja, okay.
Yes, wangekuwa ni Mungu wawili tofauti, tungesema kina Mwahangila labda anamwimbia Mungu wao na sisi watu wa live tunamwimbia Mungu wetu, lakini Mungu ni mmoja.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa ni mtu kutambua kwamba tuna nia moja.
Aha.
Yeah.
Inapendeza. Umewahi kuimba kwa CD au flash?
Hapana.
Okay. Ni kutokana labda na hiki kizazi. Ingekuwa umeimba 2008 huko.
Ndio.
Ingeitwanga. Okay, sawa. Ukatokea umealikwa sehemu hakuna instrument hivyo vya kuimbia hivyo, si magita, drums nini, na unatakiwa Suzelia uimbe na wimbo wako upo kwenye flash, unaweza?
Naweza.
Wow.
Ndio.
Ni ugumu gani unaupata kuimba kitu ulichokirekodi?
Ugumu.
Au ni rahisi tu?
Sioni ugumu kwa sababu nimeimba mwenyewe, kwa hata.